Milipuko takriban 10 imesikika katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, usiku wa kuamkia leo baada ya majeshi ya Urusi kufanya mashambulizi mapya ya anga. Zainab Aziz na taarifa zaidi kuhusu yanayoendelea katika vita vya nchini Ukraine.
Meya wa jiji la Kiev, Vitali Klitschko, ameelezea kuhusu milipuko hiyo iliyolenga katika wilaya za kati ya jiji hilo kuu, huku mifumo ya kuzuia mashambulizi ya anga ya nchini Ukraine ikiendelea kuyazuia mashambulizi hayo. Meya Klitschko amewataka wakazi wa jiji la Kiev watulie majumbani mwao kwa ajili ya usalama wao. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani mashambulizi hayo.
За свою історію Київ бачив різні підлості загарбників, пережив їх.
Wakati wa mashambulio haya ya kigaidi, ambapo baadhi ya maeneo ya mji Kiev yalishambuliwa na ndege zaidi ya 36 zisizo na rubani zilidunguliwa.
Жодного із них тут не буде. Київ та всі наші міста, вся наша Україна поставить крапку в історії московської деспотії, яка дуже довго і дуже різним народам несла поневолення.
Hivi ndivyo Urusi inavyosherehekea siku hii kwa kuuadhibu mji wetu wa kale wa Kiev.
Ukraine imesema imeziangusha ndege zisizo na rubani 29 kati ya 35 na pia imeangusha makombora 37 kati ya 40 yaliyorushwa na majeshi ya Urusi usiku wa kuamkia leo. Kwingineko, mapema leo asubuhi, Urusi ilitumia ndege 5 za kivita kufanya mashambulio ambapo maeneo ya kijeshi ya magharibi mwa Ukraine yalishambuliwa na kusababisha moto katika bandari ya Odessa. Jeshi la Ukraine limesema shambulio katika bandari hiyo ya Odessa limeharibu miundombinu. Jeshi halikubainisha kama uharibifu huo unaweza kutishia usafirishaji wa nafaka. Ukraine ni nchi muhimu kimataifa katika usafirishaji wa nafaka na bidhaa za kilimo nje ya nchi hiyo, na pia ni moja kati ya mataifa yanayojumuishwa kwenye mkataba unaosimamiwa na Umoja wa Mataifa na Uturuki juu ya usafirishaji salama wa nafaka kupitia Bandari Nyeusi.